Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwalimu wa Yanga huyu Mr. Gamondi ana utofauti mkubwa sana na mwalimu wa Yanga wa mwaka jana Nasreddine Nabi. Nabi alikuwa mwalimu, sikufichi. Nabi viwango vya wachezaji vyote vilikuwa. Nabi ametengeneza viwango vya wachezaji. Nabi kamtengeneza Faisal Salum. Mtajie mwalimu amemtengeneza nani? Umeelewa? Nabi alimtengeneza Sure Boy mpaka akawa man of the match wapi? Na Klabu Africans unakumbuka man of the match alikuwa Sure Boy. Nani Nabi alimtengeneza Farid Mussa akawa anatumika kama namba 3. Yuko wapi sasa hivi? Farid Mussa. Nabi alikuwa anamtumia Zawadi Mauya. Sasa hivi Zawadi Mauya yuko wapi? Dennis Nkane, mechi ya Mtibwa na Yanga. Yanga inapotea, Mayele anashindwa kufunga. Anaingia Dennis Nkane, anaenda anakupa goli. Mechi na Kagera Yanga inapotea. Mayele mechi inamshinda, anaingia Mzize, anaenda anakupa goli. Wako wapi sasa hivi? Kwisha habari. Kwa hiyo yeye amebakia na wachezaji 12 tu ndio aliobaki, ndio anawatumia mara kwa mara. Lakini Mudathir Yahya alikuwa anacheza kwa kiwango bora. Mudathir Yahya ametengenezwa na Nabi, alikuwa nyumbani yule. Kaachwa anaanza nusu msimu amekaa nyumbani. Analetwa pale, Nabi anaangalia klipu zake, anamwambia mleteni. Analetwa anampika Mudathir Yahya akawa yani the best number 6, number 8 na number 10 Tanzania mpaka timu ya taifa. Yuko wapi sasa hivi Mudathir Yahya? Yupo.
Lakini bado anapumua pumua.
Anapumua pumua yuko wapi? Hadi sabu juzi hajakaa. Sasa anapumuaje? Mchezaji hadi sabu havai. Wewe unajua ushamtoa kimchezo mchezoni kwa kiwango gani? Mwamnyeto yule pale, Baka katengenezwa na nani? Sio Nasreddine Nabi. Baka kanunuliwa Zanzibar ule milioni 3. Nabi kaja kamtengeneza ule. Sasa hivi unapozungumzia center back wa kutegemewa Yanga na Tanzania ni Baka, Ibrahim Bacca. Kila mtu anamtamani, hata Simba tunamtamani sasa hivi. Ni Nasreddine Nabi. Mwamnyeto yule alifiwa na mkewe na mtoto, akatoka mchezoni akawa anafungwa. Yanga walimpa jina Magwaya. Nabi akamrudisha mchezoni, si huyu mpaka sasa hivi Mwamnyeto tunamtumia timu ya taifa. Nabi ni mwalimu, huwezi ukamfananisha na huyu Gamondi, si Gamondi, hamna kitu mu. Kwanza walimu wa Argentina, ngoja nikupe sifa za walimu wa Argentina. Walimu wa Argentina kwanza wahitaji ushauri, na walimu wa Argentina kwanza ni wabishi. Umeona yule mwalimu wa National na kazi yao kuua viwango vya wachezaji. Mwalimu wa National mwa Argentina yule kaua viwango vya wachezaji wa National.
Sawa sana kwa Gamondi.
Mwangalie Argentina mwingine yule wa Atletico Madrid. Atletico di Madrid. Mwalimu wao Diego Simeone si Argentina. Angalia, ana michezaji kibao, mfumo kaangalia ule ule wa kizamani mpaka leo. Atletico Madrid haieleweki na ina wachezaji wakubwa kina Griezmann nani wote wametoka pale. Si umeelewa? Yaani hizi ndio sifa za walimu wa Argentina. Walimu wa Argentina ni wabishi. Na aking'ang'ania mifumo yao ya kujilipua ndio hiyo hiyo wanajilipua. Hawaeleweki. Kwa mfano mechi ile ya juzi, kama yule mwalimu angekuwa na Nasreddine Nabi, umeanza na mabeki watano, katikati viungo watatu, mbele double striker. Sawa? Umeiona timu uliiheshimu, timu ile imeenda ishapotea, ishakubaliana na wewe, wamekutangulia goli. Wewe umekuja umesawazisha. Umeshakubali, ushawashika. Kwa nini usibadilishe mfumo ukacheza 4-3-3 ili uwashambulie upate matokeo? Na ile mechi ndio ilikuwa yani Yanga anahitaji pointi 3 kwa ajili ya overtime. Angepata 3 kule, unakuja hapa unapiga 3 6 na ile 1 7. Lakini bado kaanza na mfumo huo huo kaenda mpaka anamaliza nao mfumo huo huo. Sasa unafanya nini? Kwa hiyo mwalimu wao hana mfumo mbadala, hana mbinu mbadala. Yaani mfumo atakaoanza nao ndo anaomaliza nao huo huo. Mwalimu wa design gani wewe? Wewe unaenda kucheza na mabeki watano, viungo watatu, unyuma una mabeki watano. Yaani ana yao yao huku kushoto ana Kibabage, ana Jobu, ana Mwamnyeto, ana Baka. Khalid Aucho ndo namba 8 kamshusha, anakuja kucheza namba 6. Kwa hiyo kuna kwa namba 6 mbili, kwa sababu kati ya masenta beki watatu wa back 3 lazima mmoja anakuwa anaact kama namba 6. Ukimwongeza na Aucho anakuwa namba 6 wawili. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa na namba 6 ngapi wawili? Mpaka huyu Pacome Zouzoua naye alikuwa anashuka mpaka chini. Yanga hizi mechi mbili za klabu bingwa wamepata matokeo hapa taifa na National ni uwezo wa Pacome Zouzoua. Wa Pacome Zouzoua.
Vinginevyo mipango ya kocha ilifeli. Umeelewa? Haya, ukienda ile mechi ya kule Medeama, lile goli ile ni mipango ya mwalimu ile. Ule mwamba akachukua ule mpira kwenye D katikati. Kapunguza wa kwanza, wa pili akampola ule mpira. Alipompola ule mpira, mpira ushapotea. Mashabiki wa Yanga huko wananungunika. Mwamba ule kaupitia tena, kaenda kamkaba, akachukua tena ule mpira. Ndo anaingia nao mpaka anaenda anafunga. Hajagusa mchezaji yoyote wa Yanga lile goli. Ile ni mipango ya mwalimu lile goli. Ina maana ni mipango ya nini? Pacome Zouzoua. Yule mwamba kashacheza Belgium, yule mwamba kashacheza Uturuki. Ana uzoefu na mechi kubwa. Ndio maana unaona anatoa maamuzi kwenye mechi za Yanga. Huku tuliwaambia huku ni kwa wakubwa. Huku hakuhitaji mchezo, huku ni kwa wakubwa. Ukimwona Fuadi anafunga goli, Yanga mpaka wanamaliza, inawezekana magoli akawa anafunga Pacome Zouzoua tu. Wachezaji walobaki wale hakuna hata mmoja atakayefunga goli.
Kwa nini?
So, klabu bingwa ukimwona mtu anafunga goli muogope.
Hatari.
Yaani ukimwona mtu anafunga goli kwenye klabu bingwa muogope, sio mchezaji wa kawaida. Umeelewa? Klabu bingwa huku ni hatari, ndio maana unaona magoli ya huku. Mtu mfungaji bora anachukua na goli 5. Mechi 9 mpaka 10 anacheza goli hizo. Mpaka sasa hivi anaongoza kwa magoli na magoli 3. Na kwa sababu amefunga goli 2 na wale Jwaneng Galaxy. Na lile goli alofunga na Simba goli 3. Lakini klabu bingwa ukimwona mtu anafunga huku ujue muogope. Lakini Pacome anatumia uwezo binafsi, sio mbinu za mwalimu. Na mwalimu sio kama kampika, mimi namjua yule. Tena pale kapungua. Yule mwamba ana balaa.
Pacome amepungua wewe.
Kapungua sasa hivi. Yule wakati uko Uturuki, wakati uko Belgium, au wakati anatoka Super Sport ile ndo anauzwa anaenda nje. Super Sport ya nani ya Ivory Coast. Alikuwa na balaa yule kijana. Sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Yaani pale yule ndo mtu mzima anamaliza malizia. Kama unavyoona kina Chama wanamaliza maliza, ndio maana viwango vinafanya nini? Vina drop. Lakini Pacome Zouzoua anatumia uwezo wake. Lakini yale magoli yote na national goli lile na Medeama hakuna pale goli kwa sababu ile ni plani ya mwalimu, hamna. Mwalimu wa Yanga kafeli na ataendelea kuwafelisha. Mechi na Medeama hapo. Yaani wale Medeama washamsoma Pacome, wakimzuia Pacome tu Yanga shughuli hana.
Yaani wakikata umeme kwa Pacome.
Wakikata umeme kwa Pacome tu aipewe mtu yule atembee naye. Sema yule mwamba naye akabiki.
Anaforce.
Anaforce, lakini kama akiwa mtu amkabe, akitembea ukiona kamudu, basi ujue biashara imefanya nini? Imekwisha. Kwa mimi ndo nachokiona hicho. Lakini hesabu za kundi la Yanga ngumu. Kwa mfano National na ngapi? Sana 5. Wale Belouizdad wana 4. Medeama ana 4. Sasa chukulia Yanga kamgeuza Medeama huko, kamfunga. Yanga atakuwa na ngapi? Na 5, si ndio? Belouizdad na National fanya wametoa sare. Belouizdad atakuwa na 5. National na ngapi? Ana 6. Yanga na ngapi? Ana 5.